Mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Karibu tena ndani ya Moz Public TV, sehemu ambapo unapata burudani, matukio, exclusive interview za kipekee na za kibabe. Ni hapa hapa Moz Public TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na director Bohazi, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unakutana na video zetu kupitia Moz Public TV, make sure una subscribe, like, share na comment, lakini pia usiache kuwaambia wengine kwamba Moz Public TV sasa hivi ni ya moto, ina spidi zaidi ya ile ambayo ulikuwa unaijua. Niko na madada zangu ambao unawaona kwenye skrini yako wamependeza na madera yao wenyewe. Niko na Darlin Queen, niko na RHINA Queen, wote aka yao ni Queen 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 Queen, vitu kaa hizo. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
I got you.
Tuwasalimie watu kupitia kamera kwanza.
Good morning. Yaani ni habari za kuamka. Mnaamkaje ndugu zangu?
Kiingereza kinapanda.
Ya kinapanda.
Vizuri sana.
Sana.
Tofauti na good morning nini kingine?
Acha kuniaibisha.
Darlin, mambo?
Poa.
Kama kawa. Umependeza mwenyewe.
Asante.
Au na uzuri unachangia? Umeisahau.
Hakuna sinijua kama ni mzuri.
Mtoto 2000 pekee.
2005.
Tuwasalimie watu kupitia kamera pale.
Jamani, habari zenu, mnaendeleaje? Mko poa? Hatimaye mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Basi.
Misukosuko yote ile imeisha, ile ya kusema kwamba si ulikuwa na follow Bugatti na nini.
So nilikuwa kazini, mwenyewe wenyewe sinajua mimi sitembeagi na wanaume wa kempo.
Ushaacha.
So vitu vyangu.
Unatembea na wanaume wako.
Wanaume wangu kwa Marekani wewe. Achana na wanaume wa kempo.
Kwani wa kempo wana shida gani? Rina.
So wana shida zao. Mwanaume anakuambia nipe la vocha. Kwani mimi ndo so siwezi taona kitaona hela.
Rina, wewe vipi? Msimamo wako uko vipi kuhusiana na hilo ameongea?
Ameongea vizuri sana. Kwanza hapo nampongeza. Kwa maana wanaume checheni siku hizi wanategemea wanawake. Yaani wewe unategemea mwanamke akupe, mwanamke atakuomba nini? Wewe kila siku unaomba omba unapewa.
Yaani sasa mwanaume anakuomba kila kitu, anakuomba namba moja lakini pia anakuomba namba mbili.
Anategemea mimi nimuuzie vocha, nimuuzie sabuni afue. Yaani anaanzaje kwanza tu kuniomba hela, hajui zile hela zinatoka wapi, naongea mpaka kwa inakata.
Mimi sio mshangazi bro, mimi bado ni wakupea. Sija kupana.
Wewe sio mshangazi, bado unatakiwa kuzingatiwa.
Kupewa sio kupana.
Kupewa yani.
Yaani sikupata jelo mimi hapa. Aya.
Hata 50 cha bure.
Kwa yani kama mimi nikija kwako nikiwa na shida huwezi kunipa chochote.
Yaani tena hiyo shida yako na kuongezea shida nyingine.
Ndio nikome kabisa.
Yaani ndio ukome kabisa.
Da, hatari sana. Rina, mimi nakumbuka wewe mwaka jana 2024, 23 hivi. Na mbili fulani hivi Rina alikuwa ni wa moto sana, lakini baadaye hivi kuja kuja huku mbele mbele tukaona Rina amekuwa kimya. Ile ilisababishwa na nini ile Rina? Ni kwamba baada ya kuwa una katumbo tumbo ndo sababu ama vipi?
Hapana, si unajua mtu akiingia kwenye changamoto za kulea, yani lazima nizime kidogo. Akili zangu, fikra zangu zote zipo kwa mtoto wangu ya nawaza. So nazaa tu ya kupurupuka. Sijui na trend tu ya kupurupuka hapana. Hauwezi kwa piskali naona nini na mtoto.
Unataka kusema kwamba mtu kama au msichana mdogo kama hajazaa asiitwe piskali?
Ya, hawezi akatoa piskali.
Sawa, nije kwako. Ulikuwa unafanyaga miaka 2023, 24 ulikuwa ni wa moto sana. Yaani nilikuwa nikizunguka huku Rina, nikienda huku ni Rina, nikienda wapi Rina. Lakini baadaye ikaja ikawa kimya. Watu wakashindwa kuelewa ilikuwa vipi na ule ukimya ulisababishwa na nini. Natamani kidogo uambie watu ukimya ulisababishwa na nini.
Ya, ukimya ulisababisha, si unaona mtu akizaa bana kuna vitu unastahili uache kwanza kidogo. Ya, niliamua kwanza niache ila anyway tena narudi.
Sasa hivi umerudi.
Yaani nimerudi.
Na moto mwingi.
Yaani moto lazima uwake. Nilikuwa nimeuzima hivi naenda kuwasha.
Hivi Rina, ushaikutanaga na mwanaume wa Marekani, yani ukawa na mtu mna date, yani wewe upo huku, yeye yupo Marekani?
Sio tu kudate, kuishi.
Kuishi.
Yeah.
Mahusiano yaliishia wapi?
Hayajaisha.
Mpaka saizi hapo.
Bado yapo. Hivi soon tu na jambo langu.
Na jambo lako.
Ya, na jambo langu.
Huyo hana tabia zile za kuombaomba clip zile?
Hata kiziomba, kwa hiyo mimi ndo kwanza.
Hazipati.
Siogopi.
Darling Queen.
Be.
Hem, kaa vizuri kwanza kamera ikuone. Swala la clip, wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana mahusiano mbali kwa sababu naona unapendeza sana. Ikitokea swala la clip inakuwaje kama ilivyotokea kwa Oprah?
So tuseme ile ni bahati mbaya, ni kitu ambacho mtu hawezi akataka kufanya. Lakini wanaotufanyia ni wao. Lakini mimi bwana Ngozi kafanya hivyo.
Unamwamini?
Naamini 100%. Na mimi naye tujaanza leo. Alitoka mua, alikuwa ananiona, akaenda. Kwa hiyo so hajaniambia hata mimi sana nataka kuona, maana alikuwa anaona ni kile kile kibadilika.
Siku ikitokea.
Sio vitu vyake.
Sio vitu vyake. Lakini kuna picha na zenyewe za kwako pia zina utata. Yaani mtu akiona kabisa anaona hizi picha ni za utata hizi.
Ile ilikuwa birthday yangu.
Ilikuwa ni birthday.
Eh, na ndio niambia nishike picha vile.
Ile ni surprise. Sawa, nataka utuambie kitu. Sasa hivi kuna madada, sawa? Kuna madada ambao wanafanya mambo mengi mengi, yani unakuta kadada kanapanda kwenye mitandao kanajisifia mambo mengi mengi, na vitu kama hizo. Wewe yale mambo yanakufurahisha au unaona kabisa ni mambo ya ovyo na unaweza ukawaambia nini?
Nachukulia poa. So mimi mwenyewe ni mtu wa Eh, ni vitu vyangu, nachukulia poa.
vitu vyako.
Nachukulia poa.
Kuna wale ambao wanakuwa wanawadharau nyie, wanasema haya madada vipi wale ni hawaeleweki, ni hawatulii.
Hao ambao wanatudharau wanataka kama sisi, ila tu tuseme hawawezi. Yule ambaye ananidharau, ambaye atanidharau mimi ambaye nishaga kudate naye, mimi najua ninamdharau kwa lipi na yeye ananidharau kwa lipi. Kwa hiyo mtu mwingine tu yani amazing hawezi kanidharau. Kwa maana anilisha nivishe anyway miss sio live yake.
Sawa, wewe unazingatia mwanaume ambaye yuko vipi? Mfupi, mrefu, mweusi, mwembamba, mweupe?
Mimi cha kwanza sitakagi mwanaume mweupe kwa maana anawaga ananuka harufu samaki.
Ngoja. Hutaki mwanaume mweupe anafanyaje?
Ananuka samaki.
Jamani. Jamani, watu wanashoot, watu wapo location wanashoot. Sawa. Ananuka samaki vipi yani?
Yaani kwa bora kuna mwanaume mweusi mtamu alafu anajua sana. Alafu yani au mwembamba, sio mnene. Mnene ni kama ananipoza koo.
Yaani si kibonge kama mimi.
Ah, bonge hawezi, shughuli.
Wala Jamani. Nimezaraulika hadi mwisho. Darling, natamani tuwafundishe watu jambo lolote. Tuwafundishe jamii inayotutazama. Sawa, mnajua nyinyi ni watu ambao mnaonekana kila siku kwenye mitandao, kila siku watu wanakutazameni kwenye screen zao, na kutakuwa kuna vitu ambavyo wanatamani kusikia kutoka kwenu. Wewe ni public figure na wewe ni public figure. Neno ambalo unaweza ukamshauri mtu yeyote ambaye anakutazama sasa hivi kupitia kamera ya Moz Public.
Mimi nawashauri watu kunisema sema vibaya na kucomment vibaya. Maana mimi sijawahi kumtukana mtu au kumsema mtu vibaya. So wanisamee tu kwa hilo. So eti kisa nimesema sitembeagi na mwanaume wa mkam ndio nizoee. Maana hujui kuona chupa yangu mimi. Kwa waache mazoea.
Waache mazoea na wewe.
Yeah. Wakiona nitavangwa wafai na waipeni wasicomment apite tu.
Sasa hivi Darling ni wa moto sana.
Lazima ya moto, mimi natembea na mambo ya Marekani.
Au sio? Ni mubaba?
Chibaba.
Ni chibaba, ni mubaba au ni kayanki yangi?
Wewe. Mimi natembea na
Kiyangi sika kijana kijana.
Hapana.
So mimi bwanangu so vitu vyake. Vitu vya shosho. Anaambiaga mke wangu wewe kwa hivyo tu. Nikimwangalia kwenye interview kwa kile inatosha.
Kwani sawa hivi mtu akiwaita je mishangazi anakuwa amekosea?
Acha kwanza nicheke. Jamani kila mtu ni mshangazi. Hata sio tu 2000 waga tunatisha sana. Walikwambia watu 2000 sio mishangazi, watu 1000 ndio
Mishangazi.
Sisi sio mishangazi. Mishangazi ni ile una watoto 5, 6, 7. Hapo mshangazi kweli. Ila mimi mtoto mmoja siwezi nikamshangazi.
Wewe sio mshangazi. Uishi na mtu nyumbani kwenu? Ulei. Vipi Darling?
Nalelewa.
Unalelewa.
Silei. Nalelewa. Kwa unaona hapa mimi namlea mtu. Amebaki analelewa.
Darling, vipi wewe? Wewe sio mshangazi?
Mimi sio mshangazi bro. Hakuna sijui miaka yangu, labda mgeni mgeni. Mimi ni mtoto 2005.
2005 mule mule kabisa.
Mule mule watoto 2000.
Bwana Darling, tunataka tupate chaguo lako kati ya Dekirili na Folo. Utaenda kwa nani hapa? Yaani au utamweka nani kwenye gari lako yani? Imebaki siti moja tu, utampandisha nani?
Naweka mizigo. Naweka mizigo.
Mizigo yao?
Mizigo yangu mimi, sio kwa.
Ina maana wenyewe unaachana nao?
Naachana nao. Kwa mimi nafuatana nao kiaje kwanza? Wale ni wasanii na mimi ni mtu kawaida. Anyway, siwezi nikajilinganisha nao. Anyway, ukimwangalia Follow mimi ni mjomba wangu. Yaani kama ukiniambia hivyo ni kama unaniaibisha kidogo.
Mimi sipo kwenye masuala ya entertainment. Achana ujomba, njoo sasa kwenye kazi. Yaani hatuongelee mapenzi, tunaongelea ule utu.
Mimi najua hivyo.
Kwenye gari lako huko na una siti moja tu, moja, unatakiwa mweke mmoja, utamweka nani?
Naweza nikamweka Dogo Zuu.
Kutoka kwa Follow na Dekirili hadi kwa Dogo Zuu.
Namweka Dogo Zuu.
Dogo Zuu namkubali sana.
Si unajua Dogo Zuu ni mdogo wetu sana. Tunamweka Dogo Zuu.
Ndio last born wenu. Sawa, Darling, tumalize na neno lolote la mwisho mwisho. Natamani kusikia unasema neno lolote kwa sababu sijakufuata tukaongea na wewe hasa kuhusiana na swala zima la Oprah, rafiki yako kabisa, ule ni rafiki yenu kabisa na Rafiki yenu wa damu.
Sana tena unyama. Alafu sitakagi mtu, yani sitakagi watu kutuongelea. Si unajua si ni group ambalo tunajielewa kidogo. Yaani yule ni mtu wetu. Asahau nyinyi mnaomuongelea. Ni kama unamwaibisha.
Familia moja kabisa.
Yaani familia ikitoka kwao ni ya kwetu sisi. Kwetu wanajulikana na sisi kwao tunajulikana. Yaani mkeni mkimzungumzia sana, yaani mnazidi kumwaibisha. Sasa ila aibu sisi tunataka sisi tuivae sisi ndugu zake.
Kusikia.
Oprah ni rafiki yangu na hiyo ni changamoto tu na kitu ambacho yeye alikuwa hajui, maana hajapostiwa wala hajajiposti. Kwa bahati mbaya alienda kuposti Snapchat yake. Unasikia?
Ameweka kwenye Snapchat.
Yaani alikuwa hajui. Si unajua Snapchat bwana ni mbaya na ni nzuri sometime. Ni nzuri ukiwa umevaa nguo zote unajishoot. Ni nzuri sana. Lakini baada ya kujirekodi sasa alikuwa juu akawa ameweka kwenye akawa si una Afu akaposti status.
Save Snapchat.
Sasa kuna wauni ambao wanatumia sana Snapchat. Sasa kuna muuni ambao akakutana na zile clip ambazo ameposti mwenyewe.
Zipakua.
Lakini yeye hajapostiwa na mtu na alikuwa mtumii mtu, alikuwa anataka ajiangalie mwili wake ukoje basi.
Sasa alikuwa anaangalia nini ambacho Kwani unafanya nini?
Jamani, kuna kama chini sijioni.
Kwani unafanya nini?
So hata nikiwa nafanya hata nikiwa sifanyi.
Jiangalie.
Lazima nijiangalie.
Kali ni unajiangalia.
Ni lazima, sio ombi. Si ni familia moja.
Kwa familia mnafanya vitu ambavyo vinafanana.
Yaani lazima. Hiyo ni lazima, sio ombi.
Alivyoweka kwenye Snapchat.
Alafu anyway nilikuwa nimesahau kitu kimoja.
Sawa.
Au madada siku hizi hao dada zetu. Tunaitaga watu ambao tufahamu tunaitaga dada zetu. Najua kuna interview utajistukia. Mnaofanya bana mimi sijafurahi kidogo. Yaani kitu kama kija kutokea ukamcheka mtu.
Chekia chekia sana.
Sio vizuri. Leo ni kwake, kesho kwako. Haujui kesho yako ikoje. Yaani dada zetu nyinyi ambao mnamuongelea dada yetu Oprah, hamfanyi kitu kizuri. Yaani nawaomba sana msizidi kufanya hivi. Sijui mnafika mbali huko mwanze kudharau watu. Sio hivyo. Mkuwe na haka. Kasikuja kupasuka.
Na kifua.
Wawe na kifua.
Madada
Mimi wanige mimi hapa. Sinaga zangu fujo fujo na watu. Ila watu wanataka fujo na mimi. Ila watu niweza.
Madada wa Marekani wanawashobokea sana tunasikia.
Wa Marekani?
Wanapenda life mnayoishi.
Wanapenda, si wenyewe wanatamani wawe kama sisi. Marekani watu watembei, wanashinda ndani. Sasa huku ni sherehe ikija tunaenda nayo.
Mnaruka nayo.
Yaani lazima turuke. Tena 16 tuna bonge la sherehe.
Mpaka alfajiri.
Mpaka kuche.
Sio mpaka kuche, mpaka tutanyamba.
Niruhusu jamani.
Mpaka
Maxi mniombe ruhusa.
Ongea naye kupitia kamera.
Jamani Kenny popote ulipo nataka kwenda kusherehe.
Mpaka kuche yani.
Jamani, Jamani, mwanaume wangu Kenny.
Mpaka majogoo.
Tariki 16 kuna sherehe babangu. Wamenizana hizi nywele na si kawaida yangu nywele mwezi. Babangu nataka nivae nipendeze. Kwa hiyo popote ulipo fanya kitu.
Penzi mbashara wewe huna. Umesikia wenzetu? Penzi ni ya moto.
Huyu hapa akiwa na mimi na nakusaje kuwa na mume.
Kwako amekuruhusu.
Yaani ni lazima sio alafu nitavaa pamba ambazo checheni nzima mjawahi kuviona.
Ngoja tusubiri tuone hiyo siku itakuwa vipi. Tumalize. Waage watu waambie neno lolote tunamaliza.
Nawapenda sana na waendelee kunitukana. Yaani wakinidadisi mimi napenda. Napenda sana. Alafu hizo komenti zenu nini waga nazikubali kinoma. Ukiona mtu anaogopa kuongelewa, hajiamini.
Alafu wale ambao na mdomo mdomo. Nawapenda sana bana, shindeni salama.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, kumbuka kwamba sisi tuna hoji, tunahakikisha tunakuletea exclusive za kibabe. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV, niko na director Boazi. Usikose kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Moz Public TV, Facebook, Moz_public_TV kupitia Instagram, lakini mimi naitwa official_mtu na nusu kupitia Instagram. Bye bye.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.